A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, ama kwa hakika leo ni moja kati ya masiku ambayo Allah ametuamsha salama, na insha Allah tuna haja ya kumshukuru Mola wetu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na siku hii ya leo katika darsa letu insha Allah, hebu twende tukajifunze dua ya kumlilia Mwenyezi Mungu kwa shida yoyote uliyokuwa nayo. Tunafahamu shida zipo nyingi sana sana sana. Shida za kuomba kazi, shida za kuwa na maradhi, shida za aina tofauti tofauti, yani kila aina ya shida uliyokuwa nayo. Leo tunakwenda kuweka konkurusheni ya mkusanyiko wa matatizo. Basi ikiwa una shida yoyote ile, basi hii ndiyo dua itakayokwenda kumalizana na shida yako. Hii ndiyo dua mujarrab na ni dua njema itakayokwenda kukausha shida zako na mambo yako yakaa yako barabara, na Mwenyezi Mungu akakuweka katika hali ya kukuondoshea shida hizo. Sasa naomba twende sawa ili tupate kuijua ni dua gani ambayo siku ya leo tunayokwenda kuisoma insha Allah. Dua ambayo tunayokwenda kuifanya kwa mtu mwenye shida yoyote ile duniani, shida yoyote iliyomkabili, una madeni unadaiwa, au unadai watu hawataki kukulipa, hizo zote tunasema ni shida za kumwomba Mungu. Huhitaji kuolewa, yani maana yake ni kwamba kuna mwingine anatamani kuolewa lakini hapati wanaume wa kumuoa, ndoa inakuwa ngumu kwake, ahadi tu lakini haitekelezwi. Au mwingine anatamani apate mke wa kumuoa lakini hapati. Na kuna mwingine sio kwamba hapati mke wa kumuoa, bali hampati yule ambaye anahisi ndiyo chaguo lake. Na chaguo inategemeana. Kuna mwingine anatamani apate mwanamke wa hivi, mwingine wa vile, basi lakini hampati. Na pengine kila anayepata mwenye chaguo lake tayari amemilikiwa na mtu, basi inakuwa ni mtihani. Sasa walillahi alhamdu, leo tunakwenda kufanya dua ya kunkurusheni ya mambo yote insha Allah yenye kukusibu au shida yoyote ile. Tumia dua hii na utaona maajabu ya Allah, kwa sababu dua hizi zimekwisha fanyika na zimekwisha tumika na watu wengi na zikaweza kutoa majibu yaliyokuwa mazuri na salama. Aya, sasa hebu nisikilize kwa umakini. Tunasema ikiwa una shida yoyote, basi fanya jitihada ya kuweza kuchukua udhu. Pata udhu wako al-udhui kamila. Ukishakamilisha udhu wako, kaa chini, fanya istighfari mara 313. Tunamaanisha hapa utakuwa unafanya astaghfirullah wa atubu ilaik. Sema astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Utafanya hivyo mara 313. Hiyo ndio istighfari ambayo utakayokwenda kuitumia utakapokuwa na hiyo dhiki yako, shida yako. Kisha utamswalia Mtume kwa kusema sigha yoyote ile, lakini unaweza ukafanya hii: Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Hiyo utaisoma mara 313 kama katika ile nyingine, yani ile ya istighfari. Kisha baada ya kumaliza hapo sasa, kitakachofuata Utaswali rakaa mbili, utasimama na kuswali rakaatain. Ukishamaliza kuswali rakaa mbili, ile rakaa ya mwisho, wakati unasujudu ile rakaa ya mwisho, hapo sasa ndipo fanya maombi yako kwa Mola wako. Mueleze Mungu unachokihitajia katika rakaa yako ya mwisho. Sema maneno yako, mwambie Mungu nataka kadha wa kadha. Kisha baada ya hapo rudi, kaa hivyo hivyo kitako tunaita, alafu elekea kibla. Ukiwa umeelekea hivyo hivyo kibla, utasoma dua hii. Hii dua inasomwa mara 21 tu. Utasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Utarudia tena Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Yani kwamba hakuna anayemiliki hizo shida zangu isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio una funguo ya kuweza kuzifungua. Kwa hiyo dua hiyo utaisoma mara 21. Kisha baada ya kumaliza kusoma hiyo dua mara 21, utasema maneno haya sasa. Maneno haya utayasema pia mara 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanallahi walhamdu subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Arudia tena, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hiyo utaisoma mara ngapi? Hiyo utaisoma mara 21 kama hiyo iliyopita. Baada ya hapo sasa utakuwa umemaliza dua yako na walillahi alhamdu. Basi nenda kaendelee na shughuli zako. Dua hii inatakiwa ifanyike wakati wa usiku, aidha ule usiku wa kuamkia kwenye alfajiri au usiku wa katikati, sio mbaya, au usiku wa baada ya isha mbele mbele kidogo, kuanzia saa 4 saa 5, sio mbaya. Dua hii inatakiwa isomwe kwa muda wa siku 21. Walillahi alhamdu, ukitekeleza hayo na kuhakikishia mambo yatakuwa murwa, mambo yatakuwa barabara, mambo yatakuwa safi. Lakini endapo pengine utaambatanisha na kufunga baada ya kuisoma dua hii usiku, alafu asubuhi ukawa unaamka ukiwa umefunga kwa muda tu angalau wa siku 3, siku ya kwanza ukafunga na siku ya pili pamoja na ya tatu, na wakati huo ukiwa unaendelea na dua hii usiku, basi utakuwa unaiongezea nguvu sana na unaiongezea utendaji wa hali ya juu sana. Insha Allah, na kuomba fanya hivyo, wallahi utakwenda kuona maajabu ya Mola wako kupitia dua hii ambayo nimekupa maelekezo. Mwisho kabisa, nikuombe wewe ambaye bado haujapata kitabu chetu cha majina 30 ya Mungu, kitabu ambacho kimekuwa gumzo kwa baadhi ya watumiaji. Wengi wamekuwa wakipiga simu na kusema walikuwa wapi siku zote kuweza kukipata kitabu hichi. Walillahi alhamdu, na kuomba na wewe usiache, pata hicho kitabu. Sisi tunakitoa kwa sadaka ya shilingi 15,000 za Kitanzania, na kwa sababu tumeamua kufanya hivi, lengo letu tupate hela ya kuweka bundle, tuendelee kukurushia mada mbalimbali katika klipu yetu. Kwa hiyo basi, kama unahitaji kitabu, wala usiwe na shaka, tutafute katika nambari zetu za simu unaoziona hapo chini. Piga simu, sema ustadhi, na mimi nataka kitabu, au tutafute kwenye WhatsApp, sema nataka kitabu. Inshallah hicho kitabu utatumiwa kwa njia za WhatsApp Na mambo yatakuwa barabara kabisa, mambo yatakuwa safi na salama. Ni kitabu chenye majina 30, tunakitoa kwa sadaka ya shilingi 15,000, na kama utakuwa ni Kenya inakuwa ni sawa na shilingi 800, ambayo ndio sawa na 15,000 za Kitanzania. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Muhammad Kundia, na kuomba usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujifunza madarasa mengi zaidi ya hayo inshallah. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.